Yapo mambo mengi sana yanazungumzwa mwananchi kuhusiana na klabu yetu, tetesi za usajili za hapa na pale, nani anaingia Yanga, nani anatoka Yanga, mengi sana yapo ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Leo tuko hapa kwa ajili ya kukata utata, kukata mzizi wa fitna. Meneja habari na mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe yupo kwa ajili ya kutujuza kile ambacho kinaendelea kwenye
Kikosi kipo kwenye hali nzuri na maandalizi yanaendelea hapa kwenye uwanja wa KMC. Bahati nzuri ambayo tumeipata leo, kundi lingine la wachezaji ambao kwenye timu za taifa wamesharejea leo na wameanza mazoezi pamoja na wenzao. Namzungumzia Djigui Diarra ambaye alikuwa kwenye timu ya taifa ya Mali, amesharejea hapa. Tunaye Prince Dube yuko hapa, Duke Oga Abuya yuko hapa, lakini pia Starboy Allan Okello ambaye yeye alikuwa na timu ya taifa ya Uganda kule Morocco, na yeye amesharejea hapa. Baadhi ya wachezaji ambao hawajarudi bado walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania wameshawasili nchini na ratiba inaonyesha wao watajiunga na mazoezi yetu siku ya kesho panapo majaliwa inshallah, na atabakia Depu peke yake ambaye yeye anamalizia mechi kule Angola, alafu aje join team mapema. Kwa hiyo hali ya training iko safi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapumziko haya pia ametusaidia. Wale wachezaji waliokuwa na shida ndogo ndogo za majeraha na zenyewe zimemalizika. Edmund John, Ima Mengo, Mohamed Hussein Zimbwe wote wamerejea, wapo kamili. Ni kiasi cha mwalimu sasa kukusanya silaha zake zote kuelekea mechi na Mashujaa, tukapambana tupate matokeo mazuri inshallah.
Na tunaelekea mwisho mwa ligi ya NBC, tunaelekea mwisho wa kuhakikisha tunakwenda kuyatimiza malengo yetu. Yapo mambo mengi yanazungumzwa hali kwenye mitandao ya kijamii. Huu ndo msimu ambao utasikia nani anakuja Yanga, utasikia mchezaji fulani anajiunga na Yanga, utasikia mpaka msemaji, kuna msemaji anataka kujiunga na Yanga. Tetesi za usajili zimekuwa nyingi sana sasa hivi. Upi wito wako kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans?
Kwanza sisi kama club hatuwezi kuzuia tetesi. Waandishi wa habari wanajua zaidi, wana vyanzo mbalimbali, wana namna yao ya kuandika tetesi. Lakini taarifa rasmi ya Young Africans Sports Club mpaka sasa hivi uongozi wa Yanga haujafanya mazungumzo na mchezaji yoyote kwa ajili ya kujiunga na timu yetu kwa msimu wa 26 27. Hayupo mchezaji yoyote wala wakala yoyote ambaye ametafutwa na viongozi. Lakini pia kumekuwa na maneno kuhusu technical bench. Niwaambie wanachama na mashabiki wetu, uongozi wa Young Africans haujazungumza na kocha yeyote yule kuja kujiunga na timu yetu. Imani ya kamati tendaji ya Yanga chini ya rais wetu Engineer Hersi Said ipo kwa coach Molin, ipo kwa Patrick Mabedi na wasaidizi wao kumaliza project ambayo tuko nayo mkononi. Kwa hiyo hatujachanganya mambo, focus ipo kwenye mechi tano. Habari pekee ya usajili ambayo inaendelea ndani ni baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika, wako huru kuzungumza na timu nyingine. Tayari benchi la ufundi limeshatoa mapendekezo, hao uongozi umefungua nao mazungumzo. Wale ambao wanatakiwa kubakia tayari mazungumzo yanaendelea, na yakishakamilika sasa tutakuja kuwajuza. Kwa hiyo habari pekee ukiisikia Yanga wamezungumza na mchezaji wao ambaye yuko hapa, mkataba wake unamalizika, hiyo itakuwa habari ya kweli, kwa sababu mazungumzo yao kweli yanaendelea. Lakini kwa nje, kwa kocha hakuna. Focus ya viongozi ipo kwenye tano kali za mwisho. Tano
Tano kali za mwisho.
Mashujaa, Fountain Gate, Azam, TRA, JKT Tanzania.
Ali, ulizitaja mechi hizi zilizobaki kama fainali.
Yes.
Ulisema kila mechi iliyobaki ni fainali, na fainali ya kwanza baada ya mapumziko ni fainali dhidi ya Mashujaa, kadabi kingine haka kwa namna yake. Kama ulivyosema, hizi ni dabi zote hizi. Una lipi la kuzungumza na wananchi wa Kigoma?
Mashujaa inafundishwa na miongoni mwa makocha wakongwe, makocha ambao wana uzoefu mkubwa kwenye ligi yetu. Namzungumzia Julio Alberto Tarantino Pereira. Kwa hiyo ukisikia kocha Julio anafundisha Mashujaa na wewe ni mwanachama wa Yanga, bila shaka yoyote unajua hako pia ni kamini dabi. Hako ni kadabi kadogodogo. Wana timu nzuri Mashujaa, wana players ambao wana uzoefu, na bahati mbaya ni kwamba hawajashinda pia muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi mechi zinazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo tunakwenda kwa akili kubwa, kwa tahadhari kubwa tupate. Hizi nyakati ya Lwata ni za kupata pointi tatu. Asitokee mtu akaanza kuchambua diagonal pass, sijui penetration pass, sijui overlook pass. Sasa hivi tunachochambuliwa Yanga ni 3 points. 3 points, pointi tatu. Tukizipata tunaondoka.
Tunaondoka, tunaondoka.
Tunaondoka hiyo baba.
Yaani tukishazipata tunaondoka. Kwa hiyo focus yetu ipo kwenye kupata alama tatu. Tunakwenda Lake Tanganyika, uwanja mgumu, timu ngumu, lakini mapambano yote ni kutafuta alama tatu inshallah.
Mapambano ni kutafuta alama tatu inshallah. Kuna feeling tofauti hapa. Nikisikiliza nimemsikia video analyst TT anasema natamani ningekuwepo hapo. Kuna morali nyingine, yani kuna mood nyingine imekuja. Young Africans players wana furaha kubwa, wachezaji wana morali, wana moto. Wanaashiria nini hawa wanaume?
Wana hamu ya kuvaa medali nyingine, wana hamu ya kupata picha nyingine wakiinua kombe la ligi kuu, wana hamu ya kupata picha nyingine wakiinua kombe la shirikisho la CRDB. Wachezaji wana hamu ya kutengeneza mafanikio na historia ya klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo zikibakia mechi tano za ligi, mechi mbili za kombe la CRDB, akili inahama. Leo nilikuwa namuuliza daktari wetu Moses Tutu, kwenye hii likizo kuna wachezaji wamerudi kama mimi, kwa maana ya
Vitinha.
Vitinha, hii kitu imerudi. Akaniambia for the first time baada ya muda mrefu, baada ya likizo kama hii ya wiki mbili, amekuta wachezaji aliyekata kilo chache sana ni kilo 2. Kuna wengine wamekwenda mpaka wamekata kilo 7, wengine wamekata kilo 5. Tafsiri yake ni kwamba watu walikuwa wako kwenye mazoezi wakitamani ligi irudi. Kwa hiyo mili ikiwa imekatwa vizuri namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba uchovu hakuna, Yanga kakasi itakuwa imezidi kuchanganya. Kwa hiyo wachezaji wana hamu na ndio maana wamejitoa sana kupunguza kilo 1. Shughuli yake sio mchezo.
Only on Yanga TV.